Karibuni Official Zungu_, tuichambue dunia na diplomasia yake mara baada ya mzozo uliojiri wa kurushiana maneno huku na kule kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Sasa ni kipi ambacho hasa kinaendelea mara baada ya kile ambacho kimetokea jana, na viongozi wengine wa dunia wanasemaje? Kwa sababu mzozo kati ya Ukraine na Urusi umezikutanisha pande tatu kubwa duniani: Marekani ambao ndo walikuwa wanausapoti Ulaya, ambao ndo walikuwa wafadhili wakuu wa Ukraine, pamoja na Urusi na ndugu zao wa Korea Kaskazini, pamoja na unaweza kusema Uchina, lakini hawajaingia fronti sana, ni Korea Kaskazini of course. Sasa jana tunafahamu kilichotokea, majibizano makali kati ya Trump na Zelensky, na kilichompeleka Zelensky Marekani ilikuwa ni kwenda kusaini mkataba ambao utaipa nafasi Marekani kuchimba madini adimu ambayo yanapatikana Ukraine, na hayo madini yatatumika kama fidia mara baada ya msaada mkubwa ambao Marekani wamekuwa wakiipatia Ukraine takriban vita ilipoanza miaka 3 hivi iliyopita. Sasa ni kwamba dili limekuwa bubu, hakuna mkataba wowote ambao umesainiwa zaidi ya diplomasia mbaya ambayo imeshuhudiwa kwa mataifa yote miwili. Trump akimlaumu Zelensky kwamba tumekupa fedha nyingi lakini huna shukrani na bado unacheza kamari ya kutaka kuanzisha vita vya tatu vya dunia kama huto punguza huu msimamo wako. Lakini Zelensky akamwambia mara zote nimekuwa nikitoa shukrani, nitasimama kwa niaba ya Ukraine na hakuna haja ya kuwa na rafiki na muuaji, kwa maana ya Putin. Ndicho ambacho amekisema Zelensky. Mara baada ya hapo Zelensky anaondoka kwa hasira katika ikulu ya White House na hakuna lolote ambalo limetokea, na Trump anasema kama Zelensky atataka kuja tena kwa mazungumzo mengine ya amani anaruhusiwa kufanya hivyo. Sasa mara baada ya hapo Ulaya wameingia kati. Nimeona kauli ambayo ameitoa kiongozi wa Poland, lakini Macron pia ametoa kauli kwamba wenyewe piga ua bumper to bumper watakuwa marafiki wa Ukraine, kwamba hata kama Marekani hatounga mkono Ukraine, wenyewe wataendelea kumuunga mkono Ukraine kwa kumpa silaha, lakini pia kuwekea vikwazo Urusi. Kwa hiyo unaweza ukasema licha ya kwamba Trump aliona kwamba mgogoro huu anaweza akaumaliza tu haraka haraka, lakini ngoma inazidi kuwa ngumu. Mahusiano kati ya Ukraine na USA si mazuri kama ilivyokuwa kipindi ambapo Biden alikuwa rais. Sasa hivi Zelensky anakimbia kujificha Ulaya, lakini swali kubwa hapa tunaojiuliza ni kwamba Ulaya hii bila Marekani inaweza kusurvive? Ni kitu ambacho ni kigumu kweli kweli. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale, lazima tu Zelensky atakaa chini na Marekani na haya mambo yatakwisha. Hii ni faida kwa Urusi kwa sababu pande mbili ambazo zilikuwa zimeungana kwa ajili ya kupambana naye sasa zimegawanyika, kwa maana kwamba walikuwa wameungana Marekani pamoja na Ulaya kupambana dhidi ya Zelensky, ya Putin, lakini sasa hivi wamegawanyika. Marekani anaonekana kuwa na Ukraine, Ulaya anaonekana kuwa na Ukraine, huku Marekani taratibu sasa akiamua kujiondoa katika mgogoro huu. Lakini ahadi ya Trump ni kumaliza mgogoro huu, ingawa inaonekana kuwa ngumu. Zelensky anaonekana kuwa na misimamo kweli kweli. Kipi hasa ambacho kitafata? Tunatarajia ni mgogoro zaidi, lakini swali kubwa ambalo tunalisubiri, Ulaya na Ukraine wataweza kupigana na Urusi bila msaada wa Marekani? Kwa kuangalia kwa macho hivi ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, hasa ukizingatia msaada na mchango mkubwa wa Marekani ambao wameutoa kwa Ukraine kupambana dhidi ya Urusi. By the way, tusubiri kwa sababu kuna sapoti ya Canada pale, kuna sapoti ya Ufaransa pale, kuna sapoti ya Poland pale, kuna sapoti ya Ubelgiji pale na nchi nyingine za EU ambazo zinaunda ile European Union. Hali katika field vita kwa Ukraine ni mbaya mno, haitazamiki, na ndio maana umeona hata jana Trump akamwambia upo kwenye trouble, hali yako ni tete kweli kweli, hata katika uwanja wa vita, na Zelensky akalikiri hilo. Kwa hiyo kubwa, diplomasia ya dunia inapita katika njia panda, lakini je, Zelensky na Ukraine yake na EU wataweza kusurvive katika vita na Urusi bila ya Marekani? Hilo ndio swali kubwa ambalo soon tutapata majibu tu.